Mara zote nimekuwa nikisisitiza na kusema kwamba kusoma vitabu ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia sana katika maisha yako. Ni ukombozi wa fikra, inaweza kukutoa katika gereza ambalo umekuwa ukiwepo muda mrefu sana, miaka mingi sana bila kujitambua. Sawa sawa. Lakini ukianza kusoma ni kama kuna taa fulani inawashwa kwenye akili yako na utaanza kujifunza mambo mengi sana. Utaanza kuelewa vitu vingi, kwa nini viko jinsi vilivyo, kwa nini watu fulani wako jinsi walivyo, kwa nini vitu fulani matokeo yamekuwa kama yalivyo. Lakini ni kusoma pekee ndio kunaweza kufungulia mwanga na kuweza kubadilisha kila kitu katika maisha yako. Sasa nimepokea vitabu vitano kutoka kwa mwandishi mmoja. Imagine. Ila kwa leo nitavitambulisha vitabu gani vya nani. Stay close. Karibu sana, mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, kichwani kichwani. Kwa mara ya kwanza kabisa unaungana na sisi, unaniona hapa leo, tafadhali hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele, hiyo tunaita bell notification. Maana yake nini? Ni kwamba ukiwa umebonyeza hiyo, kila video inayotoka kwa mara ya kwanza kabisa, nawe utakuwa katika watu wa kwanza kupewa taarifa kwamba Success Path Network imeingiza video mpya. Kwa hiyo karibu sana. Leo nimesema nina mwandishi ambaye jina nikitaja wengi mtakuwa tayari mmeshamfahamu au mmeshawahi kumsikia. Anaitwa Denis Mpagaze. Denis Mpagaze, mimi mwenyewe mara ya kwanza nimemsikia katika simulizi, ndipo nilipata kusikia jina la Denis Mpagaze, na later on nikaja kusikia kwamba anaandika vitabu, lakini sikuwahi kukutana na kitabu chake. So mpaka this week mzigo umenifikia, vitabu vitano kutoka kwa bwana Denis Mpagaze. Brother, I salute you. I really respect you man for this. Mimi nikisikia mtu kaandika kitabu kimoja tu kwanza namheshimu sana sana sana, okay? Kwa hiyo hivi ni vitabu vitano kutoka kwa bwana Denis Mpagaze. Sasa mimi nataka tushirikiane mimi na wewe kuchagua tu kitabu cha kwanza. Tuanze na kipi? Hiyo issue napenda tuniandikia kwenye comments kwamba bwana tuanze na kipi, kutegemea na nini, title hii inakugusa vipi. Kitabu cha kwanza ni Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana. Maisha ni kutafuta sio kutafutana. Naamini kwamba usemi huu pia umeusikia mara nyingi sana. Kidogo hapo nyuma anasema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema ili kuzuia unyonyaji ni lazima kila mtu afanye kazi na kuishi kutokana na nguvu zake mwenyewe. Hakuna mtu kwenda kuishi kwa ndugu yake bila kufanya kazi, kwa sababu kufanya hivyo ni unyonyaji. Kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe, na hiyo ndio maana ya maisha, kutafuta sio kutafutana. Kutegemea vya ndugu yako ni sawa na kupumua kwa kutumia pumzi ya mwenzako, haiwezekani. Ruhusu akili yako ifanye kazi. Jembe halimtupi mkulima, walisema wahenga. Walisema wahenga. Ukitia pamba masikioni, maisha yatakusulubu. Mungu anawalisha ndege, lakini hawawekei chakula kwenye kiota. Lakini hawawekei chakula kwenye kiota. Wanakwenda kutafuta. Maisha ni kutafuta, sio kutafutana. Basi nimekuandikia kitabu hiki, kikufunze maisha. Naona kitabu kinaelezea kabisa kwamba ndani kunaweza kuwa kuna kitu gani. So maisha ni kutafuta, sio kutafutana. Zishike hizi title na hivi vijistori vifupi na kusomea. Afu wewe ningependa uniambie hapo chini comment zitakazosema kitabu gani kinaanza, hicho ndio tutakachoanza nacho kukipitia kidogo, sawa? Kingine kinaitwa Wasomi Huru Gerezani. Elimu yetu sio hirizi, tuibadilishe. Hapa nyuma kidogo anasema kuna siku Socrates aliwasha taa mchana kweupe na kwenda nayo kwenye soko la Athens. Watu walimshangaa, wengine walimcheka, lakini pia wenye akili wakamuuliza kwa nini anafanya vile wakati ni mchana. Alichoajibu Socrates ni kwamba pamoja na nuru ya jua iliyopo, bado akili za watu zilikuwa kwenye giza zito. Hivyo alikwenda kuzimulika ili waweze kuzitua akili zao kutafuta majibu sahihi ya changamoto zinazowakabili. Kitabu hiki pia kimewashwa mchana kama taa ya Socrates kutumulikia sisi wasomi kuzitumia akili zetu vizuri ili kupata majibu ya changamoto zinazotuumiza. Hata Mungu anasema tumieni akili kama ipasavyo. Wengi tunatumia sana hisia badala ya akili katika kutafuta majibu sahihi kwa changamoto za kila aina. Jamii imejaa wasomi wanaosubiri kuajiriwa pasipo ajira. Hivyo basi, lengo la kitabu hiki ni kuonesha tulipojikwaa katika elimu na nini kifanyike kupata elimu inayozaa matunda. Kumbuka, elimu isiyozaa ni ujinga ulioboreshwa. Mpagaze, my brother. Hii inaitwa Wasomi Huru Gerezani. Kitabu cha tatu ni Ukombozi wa Fikra za Mwafrika.
Ukombozi wa fikra za Mwafrika. Hapa nyuma anasema wataalamu wa mambo ya akili wanasema binadamu akijitahidi kutumia akili alizopewa na Mungu au aliyopewa na Mungu hadi anakufa ataishia kutumia 30% tu, zilizobaki anakufa nazo. Wengi wanaishia kutumia 10% tu na wanafanya mambo makubwa. Sasa kama aliyevumbua ndege pengine katumia 20%, pengine katumia 10% tu ya akili yake, wewe utakuwa umetumia asilimia ngapi ya akili? Pengine unaweza kujikuta hujaanza kutumia hata 1%. Maybe bado ni bikra kabisa wa akili. Unaishi kwa akili za wengine. Siku ukifanikiwa kutumia hata 1% ya akili yako, kwa jinsi ninavyojua, kwa jinsi ninavyokujua, wallahi dunia itakushangaa. Wallahi dunia itakushangaa. Maana utafanya mambo makubwa sana. Ndio maana nimeamua kukuandikia kitabu hiki walau kikusukume kutumia akili uliopewa na Mwenyezi Mungu. Wazungu wanaichezea dunia watakavyo kwa sababu waliwekeza katika matumizi ya akili. Wanatuburuza watakavyo, hatufurukuti kwa sababu tumegoma kutumia akili zetu. Tunatembelea akili zao, ndio maana hadi pesa ya kupambana na kipindupindu tunaomba kwao. Pesa ya kulinda amani tunaomba kwao, hata pesa ya kuendesha chaguzi zetu tunaomba kwao. Basi nikukaribishe kusoma kitabu hiki cha Ukombozi wa Fikra. Basi nikukaribishe kusoma kitabu hiki cha ukombozi wa fikra, cha ukombozi wa fikra za Mwafrika, ili utambue nguvu ya akili alionayo mtu mweusi, ili sasa uamke na kuanza kuitumia akili yako. Nakwambia tuna akili nyingi sana, pengine kuwashinda hata hao wazungu. Wewe soma kitabu chote alafu utaniambia. Mzee, mimi mwenyewe sinabidi nikisome fast. Ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha nne, viongozi wa Afrika wanaoishi baada ya kufa, Denis Mpagaze. Kusomea historia hapo kidogo, anasema kuongoza Afrika ni kazi ngumu kuliko ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, kwa sababu unapokabidhiwa ikulu lazima uchague kufa au kuua. Kupigania rasilimali za Afrika kwa maslahi ya Afrika ni kuchagua kufa. Kupigania rasilimali za Afrika kwa maslahi ya wageni ni kuchagua kuua. Yaani kuua watu wako mwenyewe. Wewe utaishi, watakutunza kama yai. Ukikohoa tu check up New York, matibabu London. Lakini ukifa, mazishi ni Afrika. Orodha ya waliochagua kuua ni ndefu. Halafu bado wanaendelea kuua bila huruma. Hata hivyo, kitabu hiki kinahusu viongozi waliochagua kufa kwa ajili ya Afrika kwa lengo la kupandikiza fikra za kizalendo kwa watakaokuja kutawala Afrika. Kumbe kitabu hiki kisomwe na kila kijana mwenye mapenzi mema na Afrika. Huyu jamaa ana uandishi fulani hivi. Yaani I'm feeling it. So, hiki ndio kitakuwa cha mwisho. Kwa hiyo tuna ukombozi wa fikra. Anasema heri kuchoka mwili kuliko akili. Ngoja nisome kidogo. Anasema mara baada ya kupata uhuru wa bendera, Mwalimu Julius Nyerere alielekeza nguvu katika uhuru wa fikra, maana aliamini bila ukombozi wa fikra Watanzania wataendelea kuishi utumwani. Kwa hiyo akapeleka vijana wengi karibu kila kona ya dunia kutafuta ukombozi wa fikra katika vyuo mbalimbali. Lakini kwa bahati mbaya wengi wakaenda kupambana na mitihani badala ya kupambana na ujinga. Wakarudi kutuibia na kwenda kuficha huko nje walikosoma. Mpaka Mwalimu anaondoka duniani, Watanzania bado tunateseka na uhuru wa bendera, uhuru wa wachache kuishi maisha ya malaika na wengi kuishi maisha kama shetani. Uhuru unaogawa watu kwa kipato na elimu. Ili tuwe salama, tunahitaji uhuru wa kifikra, na kitabu hiki cha Ukombozi wa Fikra kimeandikwa kutimiza lengo hili. Sawa sawa. Kwa hiyo vitabu viko vitano. Kuna hiki Ukombozi wa Fikra, heri kuchoka mwili kuliko akili. Kuna Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Kuna Viongozi wa Afrika wanaoishi baada ya kufa. Tuna kitabu kinaitwa Wasomi Huru Gerezani, elimu yetu sio hirizi, tuibadilishe. Na Maisha ni kutafuta, sio kutafutana. Vyote nimekusomea kidogo. Kitabu gani kimekuvutia zaidi kutoka kwa Bwana Denis Mpagaze? Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Mara zote naamini kusoma ni ukombozi binafsi. Kusoma kutakukomboa sana. Wewe unayelalamika hakuna ajira, hakuna nini, hebu anza kusoma vitabu. Huenda vikakufungulia channel fulani ya fursa ambayo huenda usiamini katika maisha yako kwamba kitu kilikuwepo kila siku, ulikuwa unakipita kila siku, lakini ukianza kusoma unaanza kuona vitu tofauti zaidi, unaanza kuziona fursa haraka zaidi kuliko ambavyo ulikuwa ukiziona mwanzo, au mwanzo ulikuwa uzioni kabisa, na utaanza kuziona fursa. So hakikisha una subscribe kwenye channel hii na waambie wengine wa subscribe kwenye channel hii, kwa sababu tunajadili mambo ya muhimu ya msingi ya maendeleo. Bye bye.